Yeah.
And we were honored to celebrate with him last year.
Yeah. You people were quite lucky, yeah.
Yeah, yes.
Yeah.
When I came in 2024, I said, no, we should celebrate Bishop.
Yeah.
Little did I know we'd only have one.
That was a prophetic gesture.
Yes.
I think he was fulfilled.
He was very happy.
So he knew he had nothing else to do except to go and pray for you from heaven.
Thank you. Thank you. So this is the second edition.
Yeah.
Unfortunately, he's not here with us. And yes, but we are grateful that you have come.
But he's watching over us. Yeah, thank you.
So we have today's program with us,
Uh-huh. Yeah.
which is very brief. After this, we proceed for our tree planting session.
Mm. Yeah.
I'm also happy to report that we received grade 10s. We are in the new dispensation.
Oh. Yeah.
We have 255 of them. And
Yeah. Almost half the school.
yes, and they are quite a different lot of students.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
I think CBE is the way to go.
CBC way.
I think so. Despite the challenges,
Yeah. I've had the feeling once, though.
it is the way to go.
Yeah. Yeah.
And it's interesting, the attitudes of the parents are also different.
Uh-huh.
I'm seeing a big difference in the way the CBE parents respond to school programs vis-a-vis the other parents.
Yes. Uh-huh.
They are very receptive.
Uh-huh. Ah, that's good.
So that is the way to go.
That's good, yeah. I think we needed to, what we have to do is to support it and do our best, because I know there are challenges, at the beginning, as usual, because there are many things you need and you don't have, but the will is there.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. The will is there.
Yeah.
Having them here has made us know it was the right decision.
Yes. Yes.
So despite the challenges, I think we shall soldier on because they are a better lot in terms of perception.
Yeah. Yes, exactly.
Thank
I met several times the ones of St. Peter's when they were in grade 7.
you.
You could see the difference.
Yes, it's visible.
They are more engaging.
Yes, absolutely.
They don't fear asking questions.
Mm.
And they have changed.
Absolutely.
I've seen they have changed the atmosphere in the assembly. They have even drawn the other ones to get closer.
Exactly. Yes.
Yeah, and they don't fear telling you whatever they think.
Absolutely.
Yeah.
Yeah, so
So you have a task, but it's not an insurmountable task.
no, it is not.
It's manageable.
Right.
The challenges, those who are always with us.
They're part of the story.
They are with us. Maybe the challenges are the ones which make us grow.
Right.
Yeah.
Right. Yeah.
We think outside the box.
Right.
Yeah.
Karibu, so I think we shall proceed for tree planting.
Asante for the tree planting. Yes. Thank you.
Before we.
Yeah. Yeah, so you're doing well.
Yep.
Mm. Yep. Thank you.
Yeah.
Yeah. So you finish well that day. Yes. Yeah.
Good morning, Your Lordship. Guard of Honor mounted by Bishop Sulumeti Girls Senior School, Kakamega, ready for your inspection, Your Lordship.
Mm. How are you? Yeah.
Okay, these are our store at Bishop Sulumeti Girls Senior School, Kakamega.
Yeah. Yes.
We are planning for going to
Uh-huh.
Our
Yeah. Yeah.
to the Young Scouts.
Ah, one scout.
The
Oh, lady scout. Yeah. And this one's well very
These are our disciplinarians, our treasurers, our storekeepers, and our librarians.
Uh-huh. Yes. Yeah. Wow.
Not today.
Ah, thank you. Yeah.
So we'll proceed with the audio.
Yeah. Thank you.
Who was in charge? Please come. There.
Yeah.
Bishop planted two palm trees. They are doing well.
Doing well.
Today we changed the yeah, even that.
Yeah.
Today we changed the type
Oh, okay.
because we have realized that these
Just pull it, mommy. Pull it. And you can move for the photo.
they are growing really well.
Mm.
Closer. That is better. Songa kidogo kwa picha.
Hey, see we clap for
Just clap. Endelea.
Yeah. Yeah. They always survive.
Yeah, they all survive. Yes.
Ah, I'm a man of miniature.
Yeah. Yes.
That's what I like doing.
Yeah, you're welcome. Thank you so much. Thank you so much. Madam Principal, you're welcome.
Oh, thank you.
We can move to the next stage.
Yeah.
Finish this.
Need to grow.
Amen.
Wow.
Very good.
Amen.
Thank you.
You can move to the next stage so that you can plant. Girls, can you come and prepare this one for the next one?
Wow, this is a beautiful tree.
Yes, it's a ornamental tree. It doesn't grow big.
What is it called?
I can't remember the name, but it doesn't grow too big. It's an ornamental. Just a short one, but very beautiful.
Wow.
Flower come tree. Yeah. Let's clap for.
What's the name of this?
Not sure about the scientific name, but it's an ornamental tree.
Yeah. Oh, yeah. Very beautiful tree, yeah.
Flower. Yeah.
Keeps on going with different colors.
Different colors, yes.
Yeah.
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 Very good.
Thank you so much.
And we shall be remembered for planting this.
We label them. Can we
We are creating another Kakamega forest here.
Very beautiful.
Yeah. Okay. Sounds good. Oh, yeah.
Lord Bishop, you can proceed for vesting.
Thank you. We see you. So, yes. Very good.
Forward, move.
So you said you have how much? 28 boys. 8 boys. Yeah. 8 guys. Yeah. Oh, so you are doing that. Yeah. Okay.
This season we intend to go there to have the preparations.
Oh, yeah. Yeah.
Yeah.
National anthem.
Ee Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde.
My Lord Bishop, Bishop Joseph Obanyi Sagwe, the Bishop of the Catholic Diocese of Kakamega, our Parish Priest, Father Edward Mulama, our Principal, Deputy Principal, walimu wote na wanafunzi wapendwa, God is good.
I am a witness.
I am a witness.
I walk with him.
I walk with him.
I am getting better and better.
My Lord Bishop, we invite you today to celebrate for us and with us this Eucharistic Mass as you confer the sacrament of confirmation to our 8 girls and 28 boys from Kakamega School. Karibu sana utuongoze katika ibada ya misa. Makofi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
I'm happy again to be back here 1 year later to celebrate with you and for you this Holy Mass, which is a blessing from God. We all need God's blessing. We need God's wisdom. We need God's guidance. And this we cannot do on our own if we don't depend on God. And therefore, this moment is a crucial moment for us as we thank the Lord for the time that we have had here, the last year, and this year as we have started, this already March, and we know very well that God is with us. As we also bless and welcome the grade 10, that the Lord may guide them. Of course, being the first system for this time in Kenya, a lot is expected of them, and it's from them that the country can be expected to steer a clear pathway. And therefore, we cherish them and pray for them. So we thank the Lord for our administration, the principal, the deputy, and the staff. We thank the Lord for the students, and we thank the Lord for each one of you. So we bring our thoughts, our expectations, our ideals, whatever we want to fulfill in our lives. Let's make it a prayer. And in this Mass, God will surely hear us. Of course, within that, we have those privileged today to be strengthened by the gift of the Holy Spirit through confirmation. Those of Kakamega High and also our school here, Bishop Sulumeti. We are celebrating this Mass for the first time when we don't have our late bishop alive. Most of the masses we have been having, he has been there. So we have been talking about a living history, a living institution. Now we are talking about our bishop who left us late last year. And therefore now that bond is strengthened even more. So given that we are called in that name, Bishop Sulumeti, we ask him to pray for us. That is in heaven, to pray for us from heaven, that this school that bears his name may continue to grow even more. And I know he will hear us. You know, when you have a friend, and a friend is near the president, it's very easy to ask for what you want. So when you have a friend who has your name, or whose name you have, and that friend happens to be near God, I'm sure he will tell God all that we need, because he understands us. So let us pray as we also remember him in this Mass. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye Zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili kwa bidii takatifu ya toba inayotutakaza utufikishe kwenye maadhimisho matakatifu yaliyo mbele yetu, tukiwa na moyo mnyofu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Nimekuja Bwana kuyafanya mapenzi yako, naitika wito kueneza injili yako. Ukiitwa itika, ukiitwa itika, sema Bwana ndio. Ukiitwa itika, ukiitwa itika, sema Bwana ndio.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Israeli alimpenda Yosefu kuliko wanawe wote, kwa sababu alikuwa mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu yenye mikono. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zao wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa upole. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yosefu, "Je, ndugu zako sio wanachunga kondoo kule Shekemu? Njoo nikutume kwao." Basi Yosefu akaondoka kuwafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona kwa mbali.
Na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri la kumuua. Wakaambiana, "Tazama, yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tumuue, tukamtupe katika kisima kimoja, nasi tutasema ya kuwa mnyama mkali amemla. Tutaona ndoto zake zina maafa gani." Lakini Reubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao. Akasema, "Tusimpige wala tusimuue." Reubeni akawaambia, "Msimwage damu, mtupe katika kisima hiki hapa jangwani, lakini msimguse." Nia yake ilikuwa kumwokoa katika mikono yao na kumrudisha kwa baba yake. Ikiwa Yosefu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua kanzu yake, ile kanzu yenye mikono aliyovaa, wakamkamata wakamtupa katika kisima. Kisima hicho kilikuwa kitupu bila maji ndani. Kisha wakakaakaa kula chakula. Wakainua macho, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja kutoka Gileadi. Ngamia yao walichukua ubani, manukato na manemane, wakienda kuviteremsha mpaka Misri. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, "Tuna faida gani kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, tumuuze kwa hao Waishmaeli, lakini tusimwekee mkono kumdhuru, maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu." Ndugu zake wakamsikiza, wakafanya biashara Wamidiani walipopita. Walimtoa Yosefu wakampandisha kutoka kisimani. Wakamuuza Yosefu kwa wale Waishmaeli kwa vipande 20 vya fedha, nao wakamchukua Yosefu mpaka Misri. Neno la Bwana.
Uzikumbuke kazi za ajabu
Uzikumbuke kazi za ajabu
alizozitenda Bwana.
alizozitenda Bwana.
Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana.
Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana.
Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana. Uzikumbuke kazi za ajabu alizozitenda Bwana.
Pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma ni mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja, atendaye yote kwa wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Kristo ni kama mwili, mwili ni mmoja wenye viungo vingi, lakini viungo vyote ni vya mwili huo. Ijapo ni vingi, hufanya mwili mmoja. Kwa maana sisi sote tumebatizwa kwa Roho mmoja kuwa mwili mmoja, bila tofauti baina ya Wayahudi na Wagiriki, au baina ya watumwa na watu huru. Nasi sote tumenyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia makuhani wakuu na Mafarisayo, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye